Marioo na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao waliwahi kutubless na ile kolabo yao ya Naogopa, bonge moja la ngoma. Ukisikiliza mwenyewe unasema yes, and it makes sense. Yeah. Ushawahi kufikiria Harmonize na Marioo kurudi kwenye ngoma ya pamoja? Hiyo ngoma itakuwa ya namna gani? Hasa hasa katika kipindi hiki ambacho okay, kwenye stage ya maisha ambayo wamepitia kwamba Marioo yuko na familia ya Kajala, lakini pia Harmonize ametoka huko kwenye familia ya Kajala. So unaweza ukajifikiria hiyo ngoma itakuwa ya namna gani? Usaliti, mapenzi, maisha, ile inspirational song, au ni ngoma ya namna gani? Ni gospel? We don't know yet. Lakini taarifa mpya ni kwamba Marioo na Harmonize wameingia studio tena kwa mara nyingine, na huenda wakaja na ngoma mapema kabisa mwaka huu. Hii ni kwa mujibu wa Konde Gang kupitia page yao ya Instagram, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize pale kwenye Insta story kama kawa. Aliweka hii video na yeye kama kutupa taarifa ya kwamba kuna kitu kinakuja kati yake yeye na Marioo. So kama wewe ni shabiki yao, kaa tayari kwa ajili ya kupokea goma lingine kutoka kwao. Yeye aliandika hivi, "Bad boy Marioo this week, remember the combo." Anasema wiki hii endeleeni kukumbuka hiyo combination, though amefuta hii post kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, lakini pia kupitia page ya Instagram ya Konde Gang ambao ni Konde Music Worldwide, wao wamepost hii video Marioo akiwa studio kwa Harmonize, kwa sababu hii ni studio ya Harmonize, nafikiri ni ile ya nyumbani kwa Harmonize. And then wakaandika, "Do you remember the combo? I mean, do you remember the combo? Oh my God, it's going down again. Tembo, Body, Harmonize, Marioo," wakaweka upepo, yani kwamba imekaa kuondoka. Konde Gang for you. So, hii ina maana kwamba kuna ngoma nyingine huenda ni this week, huenda ikawa next week, huenda ikawa next month, lakini this year inakuja. Na last time kama unakumbuka ilikuwa ni Naogopa. Naogopa ilifanya vizuri sana sana mtaani, watu waliipokea sana. Sasa yale mapokezi ambayo mliwaonyesha yamewa inspire kuja na ngoma nyingine. Lakini pia watu wengi sana huwa wanawasifu sana Marioo na Harmonize kutokana na past zao. Actually kutokana na past ya mmoja na current situation ya mwingine. Past ya Harmonize, current situation ya Marioo, kwamba Marioo ana date na Paula sasa hivi. Ukiangalia past ya Harmonize na hiyo familia ni mbaya sana, waliachana kwa okay, wenyewe wanasema waliachana kwa uzuri, lakini we never saw them making some stories. Najua zile yes we know you guys okay na nini, lakini hatujawahi kuiona hiyo okay ambayo mnasema. Na by the way Harmonize anasema yeye aliondoka kwa uzuri na nini, lakini ukimsikiliza Kajala na yeye ana malalamiko yake though, na yeye Harmonize ana malalamiko yake, ndo ile sijui kuiba kadi ya gari, sijui kuiba ni yani, vitu ni vingi sana sana, vitu ni vingi mno. Ila yote ya yote, wanaume wameamua kwamba maisha yao ya upande wa pili hayawaongozei maisha yao ya upande huu wa muziki wao. So wameamua kwamba sisi tutafanya kwa njia yetu. Kwa maana ya mimi mahusiano yako hayanihusu, wala mimi past yako, past relationship yako hainihusu. Kwa hivyo kama mimi na wewe tunakutana kimuziki, let's do this, let's do business. Na kama mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya labda party, though we never saw Marioo on Konde Gang's part, au Marioo huwa throw parties, right? So yeah, tutabaki kwenye upande wa muziki. Wameamua kwamba muziki wetu sisi tutaufanya bila kujali historia zetu. Lakini pia kulikuwa na rumors kwamba wakina Paula na Kajala wao ukiwa nao kwenye mahusiano wanakuchagulia watu wa kuhang nao. Sasa inakuwa ngumu sana kumchagulia Marioo mtu wa kuhang naye ambaye ni Harmonize, kwamba aache kuhang naye, au Harmonize yeye ni kibri, ndo anaamua kukaza, na Marioo mwenyewe sasa big brother naye.
Tafanyaje bana? I have to do this and I have to do it in right way. So I don't know much about mahusiano yao, lakini naona kama ni free minded na yeye kwamba I can do my things and I can be your boyfriend too. So you have to be supportive boyfriend, at the same time she have to be supportive girlfriend. Sasa sijui kama Paula anamsindikizaga Marioo kwenye sessions, atamsindikiza kwenye session ya Harmonize, especially pale Konde Gang ndo inakofanyikia, itakuwa rahisi kwake au kwa vile ilivyokuwa hawezi hata kusogeza pua yake pale? I don't know, lakini ndo hivyo guys, you have to wait kwa ajili ya ngoma ya pamoja kati ya Marioo na Harmonize, kwa sababu wao ndo wametangaza kwamba anytime tunaweza tukapokea. And Harmonize aliandika this week. By the way, ameifuta hiyo alioandika this week, lakini sijui kama tunaweza tukapokea kweli this week, kwa sababu anything can happen at any time cause it is what it is, si ndio eh? I don't know much, lakini nachojua itakuwa ngoma kali kwa sababu Marioo na Harmonize tayari washatupatia kolabo moja ambayo ilisumbua sana mitaa, na si mbaya tukapata nyingine kwa sababu we deserve it anyway, we deserve it. Sasa ni ngoma namna gani? Nahisi kama wakiimba usaliti wa mapenzi itateka attention, eh? Wataimba ni nini? Kwa sababu mara ya kwanza shaimba mapenzi, aweza akaimba mapenzi tena, kwa sababu mapenzi bana hayachoshi kuyasikiliza, kuyatazama, hayachoshi. So wakiimba mapenzi mashallah, wakiimba inspiration song mashallah, kwa sababu wote wanaweza hizo. Unaona wakina Harmonize Dunia, Mama, unamwona Marioo Asante, ana ngoma yake nyingine ile sijui inaitwa For Life, My Life. So si ngoma draw thing. So wakija na inspiration tutawapokea, wakija na ya kuumizwa tutawapokea pia. Unaona Marioo ana ngoma nyingi sana za kuumiza, tena ndo anaimba vibaya mno kwenye hizo ngoma. Harmonize ndo ngoma lake linaenda viral la kuumizwa, Single Again. So I'm kinda curious ni nini watakachokuja nacho, kwa sababu pande zote wanafanya vizuri. Mapenzi mwake, inspiration mwake, sijui akiimba kama gospel mwake, sijui yani noma noma noma. Harmonize na ile nyingine matatizo, wewe noma. So tuendelee kusubiri, lakini ndio hivyo, wametangaza ujio wa ngoma yao ya pamoja nyingine ambayo anytime soon tunaweza tukaipokea, na tayari washaingia studio. So tuendelee kusubiri na tuendelee kujipa moyo, au vipi? Oh yes, you know where to drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi naitwa Jerry. Bye bye.